Lakini hebu tuangalie maandiko yanasemaje, kwa sababu sisi tunaongozwa na Biblia, na pia hii imekuwa ni tatizo hata kwa baadhi ya wachungaji, kwa baadhi ya watu ambao na wenyewe wanakana kwamba Yesu sio Mungu, sio mwana wa Mungu, lakini maandiko yako wazi kabisa, na leo nitakuonesha baadhi ya maandiko. Kama unaamini Biblia, angalia pale, fungua pamoja na mimi. Leo nataka nikuoneshe, nisiongee tu elimradi, niongee vizuri. Fungua kitabu cha Yohana na twende taratibu kabisa. Yohana sura ile ya 20, Yohana 20, Yohana 20 na mstari wa 28, mstari wa 28, mstari wa 28, Yohana 20 na mstari wa 28. Nenda pale Yohana 20:28. Anasema unaona hapa, turudi nyuma kidogo, ni habari ya Yesu alipofufuka. Anasema basi wanafunzi wengine wakamwambia tumemwona Bwana. Arudi nyuma kidogo, 24. Walakini mmoja wa wale tenashara, Tomaso aitwaye Pacha, hakuwepo pamoja alipokuja Yesu. Basi wanafunzi wengine wakamwambia tumemwona Bwana, tumemwona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikono yake kovu za misumari na kutia kidole changu katika mahali pale pa misumari na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sintasadiki hata kidogo. Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake wakiwamo ndani tena na Tomaso pamoja nao, akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati, amani hiyo kwenu. Akasema amani hiyo kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, leta hapa kidole chako uitazame mikono yangu, ulete hapa mkono wako utie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini, bali aaminie. Mstari wa 28. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Naomba rudie tena. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Tomaso hapa anamuita Yesu Mungu, na Yesu hakukataa. Na wote tunafahamu kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Samia Suluhu Hassan. Lakini tunafahamu kwamba makamu wa rais ni Philip Mpango. Makamu wa rais Philip Mpango akienda Kenya kwa mfano au Uganda kumwakilisha rais, anasimama kwa niaba ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa bahati mbaya akatokea MC akasema tunamkaribisha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philip Mpango. Philip Mpango lazima akatae, aseme kwamba hapana, mimi sio rais, mimi ni makamu wa rais, kwa sababu hata kama anamwakilisha na hawezi kuwakilisha nafasi ya rais, hawezi kuchukua jukumu ile nafasi yake. Kwa hiyo hapa Yesu anaitwa Mungu na anakubali akatae. Kwa hiyo ni andiko la kwanza linathibitisha kwamba Yesu ni Mungu na hajakataa. Ukiangalia kwenye Mathayo 1:23, nenda pale Mathayo 1:23 pale ukisoma mwenyewe anasema kwamba tazama, bikira atachukua mimba, atamzaa mwana na watamuita jina lake Imanueli. Hiyo Imanueli maana yake ni Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo Yesu ni Mungu pamoja na sisi. Kwa hiyo na ilitabiriwa pia kwenye kitabu cha Isaya, Isaya 9 mstari wa 6. Hebu tuangalia pale kwenye Isaya tunapozungumza pale, angalia pale. We Mkristo unanisikiliza na we Muislamu unanisikiliza, kwa sababu ya shehe alichokifanya hapo inabidi kuweza kusaidia na kuelekeza watu. Hebu nenda kwa kitabu cha Isaya, fungua kitabu cha Isaya Isaya pale, nenda kitabu cha Isaya, Isaya 9, angalia pale, kwa sababu hoja inajibiwa kwa hoja. Isaya 9 mstari wa 6, asikiza pale, anasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Mtoto gani? Yesu. Tumepewa mtoto mwanaume, uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu. Kwa Yesu moja, Mungu mwenye nguvu, Mungu hapa na kwa tumepewa mtoto mwanaume. Sasa nashangaa wewe unayepinga, sababu wewe fanya kutokana na Qurani yako wewe kutokana na Biblia. Si Biblia inasema hivi, Biblia inatuambia hapa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Nenda kwenye kitabu cha Yohana, wewe ambaye labda unataka maandiko, na nenda taratibu kwa sababu najibu hoja. Yohana 1, sikiliza pale. Sasa hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, pasipo yeye haikufanyika kitu chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao uzima ulikuwa nuru ya watu, naye nuru yang'aa, wala giza halikuweza. Patokea mtu ametumwa na kutoka kwa Mungu. Huyo alikuwa kwa ushuhuda wa ile, ashuhudia ile nuru, wote wapate kuamini. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuwa anaishuhudia ile nuru. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwake ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwa walio wake, hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioaminiwa jina lake. Kwa hiyo neno Yesu ndio Yesu ni neno. Kwa hiyo na hapa inaonyesha kwamba Yesu alihusika katika uumbaji na aliyeumba ni Mungu. Tunajua kwamba Mungu ndiye muumbaji na pasipo Yesu hakufanyika chochote. Na tuwakumbuka kwamba ukienda kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kwamba Mungu alitamka neno tu, vitu vyote vikatokea. Hebu angalia kwenye kitabu cha Yohana 15 mstari wa Yohana 1:15, waraka wa kwanza wa Yohana, ukisoma pale Yohana 1:15 utaona mwalimu mwema, wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mfalme wa Israeli. Luka 4:41, enda kwa Luka 4:41. Nataka tuone kidogo, bear with me. Luka 4 mstari wa 41. Nakupa leo maandiko ili uweze kuangalia Luka 4:41, Luka 4 hapa hata pepo wachafu wanasema kwamba hapa anasema kwamba Yesu sio Mungu, Yesu sio mwana wa Mungu. Tuangalie mapepo anasemaje kwa habari ya Yesu kama ni Mungu au sio Mungu. Anasema najua nilipokuwa najua ilipokuwa kichwa, wote waliokuwa na wagonjwa wenye maradhi mbalimbali waliwaleta kwake, akaweka mikono juu yake, kila mmoja akaponywa. Pepo nao waliotoka watu wengi wakipiga kelele na kusema, wewe u mwana wa Mungu. Akawakemea asiwaache kunena, kwa sababu walimjua kuwa ndiye Kristo. Kwa mapepo walimjua Yesu ni Kristo, walipiga kelele kusema wewe ni mwana wa Mungu, tuna nini nawe? Ukisema kwa hiyo mapepo walimjua kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Angalia pale Mathayo 8:29, Mathayo 8:29 pale juu, Mathayo 8:29, Mathayo 8:29. Angalia pale Mathayo 8:29. Tuangalie pale 8:29 Mathayo. Angalia pale Mathayo 8 anzia 28. Sasa naye alipokuwa ng'ambo katika nchi ya Gerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye, wanatoka makaburini, wakali mno, hata mtu asiweze kuipita ile njia. Na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Mapepo haya wanasema, tuna nini nawe mwana wa Mungu? Je, umekuja kutesa kwa muhula ambao sio wa kwetu? Sasa sikiliza, Yesu hakukataa alivyoitwa mapepo alivyosema kwamba tuna nini nawe mwana wa Mungu. Kwa hiyo wakikataa, mapepo yanakiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, na tumeona pia Yesu na kusema ni mwana wa Mungu, maana yake ni Mungu. Kwenye Wafilipi, hebu angalia pale Wafilipi. Hii nafikiri itamsaidia mtu mmoja. Wafilipi 2 na mstari wa 6, Wafilipi 2 mstari wa 6 na 8, Wafilipi 2 mstari wa 6 na 8, tuangalie pale Wafilipi. Anasema ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu. Nani? Yesu alikuwa naye, hakuona kule kuwa sawa na Mungu, kwamba Yesu yuko sawa na Mungu. Yaani Biblia ndio inasema maandiko kwamba hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali ajifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa mfano wa mwanadamu. Ndio tunataka kuangalia kwamba Yesu alikuja, eh. Kwa Kristo tunaamini kwamba Yesu alifanyika mwili.
Kwa neno la kigeni tunaita incarnation, maana yake alifanyika, alivaa mwili wa mwanadamu. Ndio hapo ndipo na tunaamini wale ambao wanaamini, maana yake Yesu ni 100% Mungu, ni 100% mwanadamu. Kama mwanadamu aliona njaa, aliona kiu, kama mwanadamu alikufa, lakini kama Mungu alibaki kuwa Mungu. Na ndio maana Mungu asema akili zake ziko juu sana, hazichunguziki. Kwa hiyo Yesu ni Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo wewe unamkana, maana yake unamkana mwana wa Mungu na itakukosti hapo baadaye. Kwa hiyo kitabu kile cha Luka sura ile ya 6, hebu tuangalie pale Luka sura ya 6 mstari wa 10. Nenda na mimi pale Luka 6 mstari wa 10. Luka 6 mstari wa 10 anasema kwamba akawakazia macho pande zote, akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Akaonyosha mkono wake ukawa mzima. Wakajaa na uchungu, wakashauriana wao kwa wao wamtendeje Yesu. Ya, Yesu akamwambia kwamba sio tu kwamba anaweza kuponya magonjwa, bali anaweza kusamehe dhambi, na anaweza kusamehe dhambi ni Mungu peke yake. Na hebu tuangalie mstari wa mwisho Yohana 10:31. Yohana 10:31. Yohana 10:31. Pale Yohana 10:31. Basi Wayahudi wakaokota mawe tena wampige. Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba, kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Wayahudi wakamjibu, kwa kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru na kwa sababu wewe u mwanadamu wajifanya u sawa na Mungu. Wayahudi walijua Yesu akisema yeye ni mwana wa Mungu, maana yake anawaambia kwamba yeye ni Mungu. Ona majibu ya Yesu. Yesu akajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ninyi ndinyi miungu? Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu na maandiko hayawezi kutanguka, je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu? Kwa hiyo Yesu mwenyewe anakiri, anasema yeye ni mwana wa Mungu. Mapepo yanakiri, yanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Na kuna maandiko yanasema kwenye Wafilipi kwamba kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Nachotaka kusema nimeprove sasa, sisi kama Wakristo tunaamini Biblia na sisi tunahubiri Injili, hatuhubiri watu wamkane Muhammad, hatuhubiri watu wakane Uislamu. Sisi tunahubiri watu waache dhambi, wakimbie dhambi, sio swala la dini ya watu kwamba simama shehe na kutani kuambie nadhani kusaidie nikusahihishe. Simama kwa nafasi yako. Kama ni kuhubiri Uislamu, hubiri Uislamu na tuko na Waislamu ni marafiki zetu, na kama una sera nzuri na kama Uislamu kuna kitu kizuri, watu watajiunga na Uislamu, lakini usilazimishe watu kuwakana kwamba mkane Yesu, akane kwamba Yesu sio Mungu, akane. Sisi hatuwaambii watu kwamba wamkane Muhammad, hatuwaambii watu wakane Uislamu, tuwaambia watu wamkatae shetani, tuwaambia watu wakatae mabaya, tuwaambia watu waache dhambi. Ndicho ambacho tunachokihubiri. Na mimi nataka kusema Pierre, bado Mungu anakupenda. Ulichokifanya umemkana Yesu hadharani, naye atakukana mbele za Baba yake. Na Yesu anasema nilipo mimi ndipo watu wangu watapokuwepo. Unaona, nisikiliza siku ya leo, kama hujampa Yesu maisha na unasikiza ujumbe huu, nataka nikuambie sasa, acha nikupe nafasi ya kumkiri Yesu kwa kinywa chako. Sema, ee Yesu, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninatambua kwamba nimetenda dhambi, ninaamini ya kwamba Yesu ulikuja ukafa na ukafufuka kwa ajili yangu. Nakiri makosa yangu kwa kuamini kuziacha kabisa dhambi zangu. Naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo na kupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Yesu kwa kuniokoa. Kwa sala hiyo uliyofanya, umeshafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Kwenye kitabu kile cha Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17 neno la Mungu linasema kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, Tazama yote yamekuwa mapya. Kwenye Yohana 1 mstari wa 12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa kumkiri Yesu kama Mwokozi wa maisha yako, amesema na yeye atakukiri mbele za Baba. Anasema mwenye dhambi mmoja anapotubu mbinguni kunakuwa na furaha. Umefanya uamuzi wa busara. Tafuta kitabu changu cha Hongera kwa Kuokoka, kitakusaidia. Kwa wakazi wa Arusha, vitabu vinapatikana Kase Bookshop na Kimama Bookshop, na wakazi wa Dar es Salaam vinapatikana Kimara Mwisho, Taaluma Stationery, karibu na kanisa la Roma, na pale Ubungo Bus Terminal ya zamani karibu na benki ya NBC.